Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Diwani wa kata Mikocheni jijini Dar es Salaam Bi Venus Kimei amefanya ziara ya kushtukiza katika gereji moja iliyopo eneo la Kijitonyama inayojulikana kama Spring City inayomilikiwa na raia wa China, kukuta wafanyakazi wa gereji hiyo wakifanya kazi kwa zaidi ya miaka 6 bila kuwa na mikataba ya ajira. Hatua hiyo imekuja baada ya diwani huyo wa kata Mikocheni kudai kwamba amekuwa akipokea malalamiko mengi kutoka kwa wafanyakazi hao na kuahidi kuzungumza na uongozi wa gereji hiyo, na kama watashindwa kufuata taratibu za kisheria za ajira, swala hilo atalifikisha serikali kuu ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa.
Yaani hilo swala limekuwa sugu. Yaani humu ni kitendawili katika hii kampuni. Na ni muda mrefu sana kwa sababu hii kampuni imeanza mwaka 98 mpaka sasa hivi hatujaona kitu chochote kinachoendelea kuhusu hiyo mikataba. Na hatujui management ya ofisi inaelezea nini kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi kwamba tuende wapi tuishie wapi.
Tunakwenda kwanza kuongea na management ya hiki kiwanda, sijui ni kiwanda, sijui ni garage.
Ni garage.
Tunaenda kuongea na management ya hii garage ili watuhakikishie kwamba ni lini wanatoa hiyo mikataba kwa hawa watumishi. Na haitoshi tu kuwapa mikataba, pia kuna vipengele katika mikataba hii ambavyo tunataka tujihakikishie kwamba vipo. Mfanyakazi yeyote anatakiwa mshahara wake na pia anatakiwa kupumzika. Sina hakika kama hawa wafanyakazi wa garage hii huwa wana muda wa kupumzika. Kwa hiyo tutataka kusikiliza kutoka kwa management watupe na deadline. Kama hawatakuwa wanawatendea haki watumishi hawa, ikiwezekana hata hii garage itabidi tuifunge.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha siasa cha ACT Wazalendo nchini Tanzania kinatarajia kuanza mchakato wa kutafuta katibu mkuu mpya wa chama hicho baada ya katibu mkuu aliyekuwepo Bwana Samson Mwigamba kung'atuka katika nyadhifa ya uongozi wa chama hicho. Mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bi Anna Mghwira ameiambia Kurasa leo kwamba kung'atuka kwa Bwana Mwigamba kunafuatia kwenda masomoni nchini Kenya na kamati ya uongozi kuagiza kufanyika kwa uchaguzi mara moja.
Aidha, kamati ya uongozi inampongeza pia ndugu Mwigamba kwa kupata nafasi ya kwenda masomoni, hatua ambayo itamuongezea weledi katika kukitumikia chama chetu katika siku za usoni. Kufuatia hatua ya kung'atuka kwa katibu mkuu, kamati ya uongozi imeiagiza kamati ya chama ya mafunzo na uchaguzi ianze mchakato wa kumpata katibu mkuu mpya kwa kuzingatia katiba na kanuni za uchaguzi za chama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania ya Tigo imetangaza upatikanaji wa huduma ya bure ya kuangalia video za YouTube kuanzia saa 6 usiku na itakuwa inapatikana kwa watumiaji wote wa Tigo. Mkuu wa kitengo cha vifaa vya mawasiliano wa Tigo Bwana David Zakaria amesema pamoja na kuangalia video hizo za YouTube bure, pia watumiaji wa mtandao wa Tigo wataweza kuweka video hizo kwenye simu zao.
Muda huo wa saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi ni muda wenye utulivu ambapo Watanzania wote wanaweza kuutumia mtandao wa YouTube kujifunza ama kuangalia habari ama kuangalia michezo au kuburudika na vichekesho au movie au music video yoyote ile pasipo bugudha kutoka kwa watu wengine.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na